Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Basi
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
utauwa pamoja na kuridhika.
Holiness together with contentment.
Anasema Paulo ni faida kubwa sana, maana duniani hatukuja na kitu
Paul says it's a very great gain, because on earth we never came with anything, and neither can we live with something.
wala hatutatoka na kitu. Tulikuja tupu, tutarudi tupu.
We came naked, we'll go back naked.
Una nyumba ya dhahabu utaiacha hapa hapa.
You have a golden house, you live it right here.
Una nyumba imejaa kila chema utaacha hapa hapa.
You have a house full of all items, you live it right here.
Una magari yote duniani utayaacha hapa hapa.
You own all the vehicles in this world, you leave them right here.
Una mashamba yote ni yako, Kenya yote, dunia yote utayaacha hapa hapa.
You own the whole land in Kenya, the whole world, you live it right here.
Lakini utauwa, utauwa pamoja na kuridhika.
But holiness, holiness, together with contentment.
Takatifu na kuridhika, na kuridhika.
Holiness and contentment. Contentment.
Ukijaliwa roho ya kuridhika, si kwamba usitafute mema, lakini unaridhika.
When enable the spirit to be contented, it doesn't mean you should not seek for good, but you're contented again.
Paulo akasema pale nilipofika simameni, kama liko lingine Bwana atawafunulia.
Paul said, where you are, you stop. If there's anything the Lord will reveal unto you.
Kuridhika, kuridhika.
Contentment. Contentment.
Lakini kuna mwingine kazi yake anaumia roho saa yote.
But there's one hurting his heart every time.
Hata ana nyumba haoni, mimi sioni, mbona fulani na nzuri zaidi kuliko yangu.
He has a house, but he feels this not enough for me comparing to my neighbor here.
Akitembea barabarani na kwa miji, hata ana nyumba analala, lakini mbona sina kama ile mimi.
He is walking on the road in the homesteads. He's sleeping in a house, but why don't I have one like this one here?
Anaumia roho.
He's really hurting himself. Really.
Basi kinasema njia moja ya kufarakana na imani
So the Bible says, one way to tamper with faith is not being contented and loving money.
ni kutoridhika na kupenda fedha. Wengine wamefarakana na imani
Some have really differed from faith.
kwa maumivu mengi moyoni.
A lot of hurting in their hearts.
Kila saa una maumivu tu, na mimi hata si kwamba huna maendeleo, si kwamba huna mafanikio, lakini waumia na maumivu mengi kwa kukosa roho ya kuridhika.
Every time you are hurting yourself, it doesn't mean you don't have progress with you. It doesn't mean you have no prosperity with you. But you are hurting a lot because you don't have the spirit of contentment.
Husikii kushukuru Mungu na maisha ambayo Bwana amekufikisha kwayo.
You don't feel like thanking God with the life the Lord has set you in.
Hiyo ni roho itakuangamiza.
That is a spirit that will destroy you.
Unaweza kufanya dhambi yoyote ile,
You can commit any kind of sin
hata unyang'anye mtu, hata useme uongo, hata uingie madeni, uone wadaiwa huku, wadaiwa huku, wadaiwa huku.
and even rob someone and lie somewhere and get to debts. Then you'll be indebted around.
Haleluya. Na si kwamba huna mema,
Hallelujah. And it doesn't mean you have nothing good with you,
maana mtu usiye na roho ya kuridhika.
because you're one without the spirit of contentment.
Kila saa unatamani maisha ya wengine, na hao wanaotamani maisha yao, unajua hayo unayoyatamani waliyapata kwa njia gani?
Every time you desire other people's lives. And those whom you desire their lives, do you know which way they obtain what they have?
Hayo magari mazito walionayo wajua waliyapata kwa njia gani?
The heavy vehicles, do you know the way they obtain them?
Hizo nyumba unazozitamani zilikuwa, unajua walizipata kwa njia gani?
The houses you desire for yourself, do you know which way they go those houses through?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukijaliwa kuwa na roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika pamoja na utauwa, huna vita na mtu.
But should we be enabled the spirit of contentment? A spirit to be contented. A spirit to be contented together with holiness. You're not fighting anybody.
Unajua sijapata kile, kesho Mungu atanifikishia.
You know, I've not obtained this. Tomorrow God will reach me to them.